Naitwa Musa Isa Msangi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Remtula, kata Elerai, jiji la Arusha. Jana majira ya saa 2 usiku nilisikia kelele nje kwangu zikisema unaniua, unaniua, unaniua. Nikatoka ndani nikakimbilia nje kusikiliza mtu anayepiga kelele ni nani. Nilipotoka nje nilikuta mama mmoja au dada mmoja anaitwa Jamila ambaye anakaa pembeni na nyumba yangu, nyumba ya Mama Salimu. Nilipomkuta huyo dada Jamila, nimekuta akiwa anavuja damu nyingi sana mdomoni na machoni. Nikamuuliza damu hizi zinavuja za nini? Akaniambia nimepigwa na mume wangu, ndiye amenipiga hapo ndani na kuniumiza sana, na alikuwa ananipiga kwa kutumia pete aliyovaa mkononi. Kwa muda huo huo huyo bwana akaja akaambia mume wangu ndiye huyu ndiye aliyenipiga. Yaani yule mume alionyesha ni mshari zaidi, alionyesha mshari zaidi na mtu mwenye vurugu sana na mwenye kutumia matusi makali sana. Tulishindwa kusikizana na yeye, ikabidi niite wajumbe wangu wa serikali ya mtaa. Nilimwita Ibrahim Juma na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa wa kike anaitwa Mile Idi Mrisha. Walivyokuja ikabidi niite na polisi jamii yangu ya mtaa ambao ni Sungusungu, na wao wakaja muda huo huo. Lakini walivyokuja hapo nilikuwa sasa nawasiliana na vituo vya polisi. Niliwasiliana na kituo cha Sakina kwa muda mrefu sana, lakini nikaelekezwa kwamba hayuko kituoni, lakini watanitumia maskari.
Kwamba askari alikuambia yupo kituoni.
Aliniambia hayuko kituoni sababu ilikuwa ni usiku. Basi tukatumia style ya kumbembeleza yule bwana kwamba ashushe hasira, mke aliyeumia ni wa kwake, tumchukue tumpeleke hospitalini kwa ajili ya matibabu. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kumpeleka polisi ili tukamwache polisi.
Ndio.
Tukaanza safari kutoka Majengo, mimi na wajumbe wangu wawili na mwenye nyumba wake anaitwa Baba Salimu. Tukafika kituo cha Mbauda. Lakini tulipofika kituo cha Mbauda, kitu kilichotushangaza kwanza, kituo kilikuwa kina askari mmoja tu, na kulikuwa kuna umeme, kulikuwa kuna giza kabisa. Lakini yule askari alitupokea, akatusikiliza, akatupa PO3. Lakini akasema aliyemuumiza ni nani? Mke wake akasema nimeumizwa na mume wangu. Yupi? Yuko wapi? Akasema huyu hapa. Akamuonyesha. Alivyomuonyesha tu, yule askari akamwambia zunguka huku, akazunguka. Akamwambia vaa viatu, akamwambia huwezi kuniweka lock up. Siwezi kuvaa viatu na huwezi kuniweka lock up na huwezi kunifanya chochote. Huwezi kunifanya chochote kabisa. Na naondoka mbele yako na huwezi kunifanya chochote. Na kweli akaondoka mbele yake, hakufanya chochote kwa sababu askari alikuwa peke yake. Na yule bwana alishaonyesha kwamba ni mbabe kuliko.
Sasa si mlikuwa na watu wengine pengine hawakuweza kumzuia?
Hawakuweza kwa sababu ilikuwa mimi na mjumbe wangu wa kiume mmoja na kike mmoja na huyo mwenye nyumba aliyetupeleka Baba Salimu. Haina tuweza kumzuia kwa sababu kama polisi yenyewe wameshindwa kumzuia, sisi tutafanyaje?
Ni mtu anayeonekana kwa namna gani kwa mtu ambaye amfahamu?
Ni mtu anaonyesha kwamba ni mbabe sana.
Kwa namna gani?
Yaani kwa kuongea na jinsi alivyo. Yaani anaonyesha ni mbabe, ni mbabe sana. Kama anamwambia askari huwezi kunifanya chochote kile, na naondoka mbele yako, hutaweza kunifanya chochote, anamwambia askari hivyo, sisi tutafanyaje?
Okay.
Kabidi tu nyamaze kimya.
Akaondoka sasa.
Na akaondoka.
Kabaki na mgonjwa.
Baki na mgonjwa na wajumbe na hiyo Baba Salimu. Sasa askari akasema mpelekeni Levolosi, akatupa PO3. Tukaondoka pale tukaenda Levolosi. Kufika Levolosi, wale tuliowakuta usiku, wale wauguzi wa zamu, waganga akaangalia hivi akasema huyu hafai, mpelekeni Kaloleni. Kamchukua tukampeleka Kaloleni.
Tulipofika Kaloleni, tukaambia tufungue faili, tukafungua faili, aenda akaonana na daktari. Aliona daktari akasema haifai, ameumia sana, apelekwe Mount Meru. Sasa waliposema apelekwe Mount Meru, tukaanza safari kutoka Kaloleni kuelekea Mount Meru, lakini tukapitia pale Central. Tulipofika pale Central tukaingia tukakuta maskari, na maskari wakamuona.
Wakamuona sasa yule binti.
Wakamuona yule binti jinsi alivyoumia. Na tukamwambia huyo mtu aliyemuumiza tumetoka hapo tumeenda naye Mbauda na amedharau kituo cha Mbauda, amemdharau yule askari wa Mbauda na ameondoka. Kasema basi sawa, mpelekeni Mount Meru. Mtoka Mount Meru basi mrudi hapa Central. Tukatoka tukafika Mount Meru, tukaambiwa tufungue tena faili upya na Mount Meru lingine, tukafungua faili lingine Mount Meru. Basi tukamwachia daktari aendelee na matibabu, turudi Central. Tuliporudi Central wakatuambia kwamba sasa yupo, tukamkamate. Tukamwambia hatujui kwa sababu alivyotoka pale Mbauda polisi aliondoka, sisi tuko kwa hatujui kwamba yupo au hayupo. Maskari akatuambia sasa nyie nendeni, mkimuona mtuambie kwamba yuko wapi, chukueni namba hizi za patrol, mkimwona tu mupige namba hizi, patrol itakuja kusaidiana na nyie, tambeba, watakuja kumbeba wamchukue. Sasa tukarudi usiku, sisi ndio twende tukamtafuta tena mhalifu. Mhalifu tumeshaenda naye polisi, ametoka polisi ameshaondoka. Turudi tena mtaani tukamtafute, wakati tunapata karibu saa 6 za usiku, saa 7. Tukarudi tukakosa namna ya kumpata, tukarudi tukalala. Asubuhi tulivyoamka tu, hata tukaanza kumtafuta kwamba tutampata wapi. Katika jitihada za kumtafuta, hili swala lilishawakera wananchi sana, kwa sababu wananchi wanamjua huyu kijana ni mkorofi sana na anapiga watu sana na kuwaumiza na kufanya anachokitaka. Basi kwa vile sasa alikuwa ameshafanya tukio hilo na akaondoka, watu walikuwa hawaonekani mahali alipo. Basi sasa tulivyoanza asubuhi kumtafuta, ile sasa ikaleta tena madhara mengine, kwa sababu matukio yamesharipotiwa mbalimbali. Kumbe walivyoona tunatafuta, na wananchi nao wenye hasira nao walichukia. Walichukia sana kwamba huyu mtu ameshazoea, kuna siku atakuja kuua mtu. Basi tukaanza kumtafuta. Hata katika jitihada za kumtafuta, kwenye mida ya saa 4, saa 4, saa 5 akaja ofisini. Kuja ofisini akasema, mwenyekiti, nimekuja. Akamwambia sawa, shida yako kubwa ni nini? Kaambia nimekuja kutokana na lile tukio la jana. Kaambia sawa, kaa sasa tujue kwamba kwa nini ulifanya hivyo. Yaani ile anaingia tu hajakaa, kundi la wananchi likajitokeza, likaja likazingira ofisi. Yaani walikuwa na hasira sana, wakamshika, wakamvutia nje, wakampiga. Walimpiga, wakampiga, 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 kaona huyu mtu atakuja kuuliwa ofisini kwangu. Kabidi nijitahidi mimi na wajumbe wangu kuokoa kwamba asife. Tukamvutia ndani, tukafunga, kafunga ofisi yangu na kufuli.
Wakati huo hali yake ikoje?
Katoa amepigwa sana. Katoa ameshapigwa tayari.
Sehemu gani zikiwa zinatoa damu? Kwa sababu tumeweza kuona damu zikiwepo ofisini kwako pale.
Usoni. Damu zilikuwa zinatoka mdomoni. Damu zilikuwa zinatoka mdomoni. Ndio tukamvutia ndani, nikafunga ofisi. Wananchi wakasema kama maskari hawaji, tunavunja ofisi, tunavunja hiyo ofisi yako, tunavunja kufuli hiyo, tunamtoa nje, sisi tutamwadhibu sisi wenyewe, hatimaye ndio tumpeleke polisi. Yaani nilijitahidi sana na wajumbe kuzuia hilo lisitokee tena, sababu alishampiga. Yaani wakati nawasiliana na maskari Central, wananiambia kwamba magari hayapo, yameenda kwenye matukio mengine, kwa hiyo tusubiri wanakuja, tusubiri wanakuja. Basi hatimaye ndio wakaja wakamchukua wakampeleka Central.
Okay, labda kwenye tukio hili hasa wito gani ambao unaweza ukatoa sasa kwa jamii ukiwa kama mwenyekiti wa eneo hili?
Wito wangu mimi naotoa ni kwamba wananchi wanapoona masuala ya wanapoona taarifa za uhalifu wa kijinsia Uhalifu wowote ule unaotokea watoe taarifa kwamba kuna mhalifu yuko fulani, anaitwa fulani, anakaa mahali fulani, anafanya matukio moja mbili tatu, ili taarifa zile tuzifanyie kazi, tuweze kushirikiana na maaskari. Na maaskari pia wakati tunapowapa taarifa, basi watupe ushirikiano kwa wakati.